Umejaa kama unavyoona hapa, hali si shwari hapa uwanja wa Taifa, watu wanaforce kuingia ndani, maaskari wanahangaika na wananchi kuwarudisha kwa sababu raia wamejazana sana, uwanja umefurika. Simba Day ya leo imefurika sana na imefana. Hapa naona mashabiki kibao ambao wako kwenye foleni tayari kuingia ndani. Tutapiga story na mashabiki ambao wamejitokeza. Sister, inakuwaje?
Poa tu.
Kama kawa?
Kama kawa.
Mbona tumekaa kinyonge afu ni jambo letu hili?
Jambo letu, hatupo kinyonge, tupo kibabe zaidi.
Yaani unaongea kinyonge sana, sio ile vibe ya wana Simba ambao
Na vibe kama lote.
unyonge unatoka wapi wakati ni jambo letu?
Hamna unyonge hapa. Yaani foleni ndio inatuchosha kwa kweli.
Foleni imekuwa ndefu sana. Au ndo zile tiketi za kulangua zile?
Hamna kawaida tu.
Sio? Oya blaza, ni aje? Kama kawa. Tumekaa kinyonge blaza.
Hawajarangua.
Jambo letu hili.
Mioji Yanga. Mbona za Yanga hawajarangua bro?
Inakuwaje blaza?
Wana Simba wana vibe kama kawa.
Kweli? Naona hilo vibe silioni, tumekaa kinyonge.
Kinyonge wakati unaona vibe kali watu foleni kubwa bro.
Au usajili wana hujatuvutia kihivyo?
Usajili unavutia na ndio maana tumekuja kuiona timu yetu bro.
Watu wanasema hakuna majina ya kibiashara pale kwenye usajili.
Wanasema
Hakuna majina ya kibiashara kwenye sajili tulizozifanya.
sio kweli, ni majina makubwa, ni majina maana ya majina yanayotisha, na ndio maana tumekuja kuiona timu yetu bro.
Kwenye sajili mpya ambazo zimefanyika msimu huu, ni sajili ipi ambayo imekukosha zaidi kwenye kikosi cha Msimbazi?
Mpanzu bro. Na ndio maana hamu ya kuja kumuona bro.
Mpanzu. Mpanzu ndio jambo ambalo limekuleta.
Yeah bro, kama kawaida.
Ishu ya Kibu imekaaje mzee? Tumekuja tuna mpango pia wa kumuona Kibu kama atatambulishwa.
Kibu issue yake huko imejaa, maana karudi afu tuna kesi naye.
Kwa amumhitaji.
Tuna kesi naye, tuna kesi naye, tuna kesi naye.
Yaani kesi naye kivipi?
Sio kwamba tumhitaji, tuna kesi naye.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema bana yule kaonesha kama ametusaliti.
Ametudhalilisha, tuna kesi naye.
Wewe una ushauri vipi uongozi kuhusu na mchongo wa Kibu?
Baba, wewe kausha, tuna kesi naye.
Au vipi? Haina noma. Bana, tunaendelea kupiga story na mashabiki ambao wamejitokeza hapa. Simba Day imefana, foleni kama unavyoona. Wewe bro, inakuwaje? Kama kawa.
Tuache bwana, tuletea.
Wana Simba ni kama hawana vibe hivi. Sister, ni aje?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mambo yanasemaje?
Kama hivi unavyotuona, ubaya ubwela.
Ubwela ubaya au ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Hili kapu linaashiria nini?
Linaashiria kwamba msimu huu kwetu ni mpya na tunakuja kivingine, maana Simba walioizoea sio Simba ya safari hii. Simba ya safari hii Simba ya vijana, sio Simba ya wazee.
Unaambiwa ngoma ya watoto haikeshi na Simba ina watoto wengi.
Nani kakwambia ngoma ya watoto haikeshi? Mtoto ndio mwenye nguvu, kwa taarifa yako mzee nguvu kashaisha tayari.
Mtoto alali na hela.
Anaondoka, ndio maana yake.
Mtoto analala na nepi, alali na hela wanasema.
Inategemea unamaanisha mtoto wa miaka mingapi? Kwa sababu mtoto mwingine hadi wa miaka 18. Mtoto wa miaka 18 sasa hivi anashindana na mtu mzima ujue.
Kwenye sajili ambazo zimefanyika ni mchezaji gani ambaye una hamu ya kumuona siku ya leo?
Mimi leo natahamu sana ya kumuona Ahoua.
Ahoua.
Kabisa.
Ni kipi ambacho kinakuvutia kwa yule jamaa mpaka unatamani kumuona?
Ananivutia kutokana na maelezo ambayo tulikuwa tumeyaona na kufuatilia kwenye mitandao ambayo baadhi ya mechi alizokuwa amecheza. Ni kijana mdogo, ana kasi kubwa, kwa hiyo tunaamini atakuja kutuletea mabadiliko yale ambayo tunayataka.
Lakini
Safari unaniona nina kapu la makombe.
Hata sawa dogo hivyo hivyo.
Kitu kinarudi
Hata sawa dogo mliambiwa hivyo hivyo, lakini vitu vikawa tofauti.
Hapana, na ndio maana umeona kama benchi la ufundi yetu limevuruga kila kitu na kila kitu kimekuwa kipya. Kwa hiyo tuna matumaini na msimu huu.
Sasa mnakuwaje na matumaini wakati ni kama uongozi unajenga timu hivi?
Kujenga timu sio shida. Hata wale waliokuja nao tulijenga vile vile timu. Walivyokuja wakina Miquissone, walivyokuja hao wakina Chama kwa kipindi kile, pia tuliunda timu. Kwa hiyo Simba kuunda timu sio kitu kigeni, sio kitu cha kwanza. Na ndio maana sasa hivi tunaamua kuja kivingine, na ndio maana unaona hata baadhi ya mechi za kirafiki tulizocheza hakuna ambayo imeonyeshwa hata moja. Ni jinsi gani huko sasa hivi hata kulala hawalali, kwa sababu hawajui kwamba inakuja na mfumo gani, inakuja na kitu gani kipya. Kwa hiyo ni sasa na wamekuwa ndani ya chupa, yani hawaelewi chochote. Na ndio maana tunasubiri tarehe 8.
Pengo la Chama huoni kama litakuwepo? Uwanja umetapika kabisa. Hapa ni nje, watu wako kwenye foleni kuingia ndani. Hawa ni warembo ambao wako kwenye foleni. Warembo vipi? Swali. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Mbona kama hatuna vibe?
Hatuna vibe.
Tuna vibe au tumechoka, tumekaa kwenye foleni muda mrefu? Tumefika muda mrefu.
Ndio.
Toka saa ngapi tuko?
Toka saa 4.
Toka saa 4.
Ndio.
Foleni sinasogea.
Ndio.
Bana, ni kitu gani ambacho kimekuvuta zaidi kwenye siku ya leo? Oya mrembo vipi?
Na bado tupo kwa Mkapa hapa, tunaendelea kupiga stori na mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kwa wingi. Mzee, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Poa poa.
Bwana, naona umejitokeza kwenye shughuli ya Simba. Cha ajabu ni kwamba sijaona umetinga uzi wa Simba.
Sijavaa jezi ya Simba ila nimetoka Mwanza kwa ajili ya Simba.
Umetoka Mwanza kwa ajili ya Simba. Hii safari imekuchukua muda gani mpaka kufika Dar es Salaam?
Yaani nimepanda jana saa 6, nimefika sasa hivi saa 6 mchana hapa. Ndio nimekuja niingie kwa Mkapa nikaangalie mechi ya Simba ilivyo Simba Day.
Ni kipi kilichokuogopesha kuvaa jezi ikiwa umeweza kutoka umbali mrefu, umesafiri umbali mrefu kwa ajili ya Simba na hujavaa jezi?
Wala sina wasiwasi, nimekuja mimi mwenyewe kwa kupenda mwenyewe, ila pia nataka niangalie mechi ya Simba kwa sababu mimi ni mpenzi wa Simba.
Ni mchezaji gani labda ambaye anakuvutia zaidi na unatamani leo umuone akicheza?
Wale wa zamani wako sawa sawa. Mfano namba 3 wetu anaitwaga nani?
Mohamed Hussein Tshabalala.
Na wengine waliokuja wameziba mapengo yale kusudi tuendelee kufanya vizuri sana ili tuwachinje wale mafisadi.
Kitendo cha kusafiri umbali mrefu kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya hili tukio inaonyesha ni jinsi gani mashabiki mmehamasika. Ni kitu gani ambacho umekiona ni cha tofauti kwa Simba Day ya mwaka huu na Simba Day ya mwaka jana?
Yaani nilichokipenda sana, Mo Dewji amekubali kuwa pamoja na Simba. Kwa hiyo naamini matokeo yatakuwa mazuri sana na tutafanya vizuri mno kwa sababu tumefanya usajili mzuri sana. Vijana wadogo wadogo wanacheza kandanda ya kisasa na wanaweza kucheza vizuri.
Mpira ni mchezo wa wazi na watu mara nyingi wamekuwa na imani kwa watu ambao hawajawaona. Simba imesajili wachezaji ambao probably hawajaonekana sehemu nyingi. Ni kipi kinawapa ujasiri wa kuamini kwamba wanaweza kufanya kitu kizuri wakati hawajaonekana huko walikotoka?
Hatujawahi kubahatisha. Simba klabu kubwa sana. Ndio maana kwenye top 10 ya Afrika Simba wapo. Kwa hiyo Simba ni bonge ya klabu. Kwa hiyo tuna uhakika tutafanya vizuri kuliko mnavyofikiria nyinyi. Tutafanya vizuri sana.
Kuna mashabiki ambao wako hapa hapa jijini Dar es Salaam lakini hawajaweza kufika uwanjani. Wewe umetoka Mwanza, umeweza kufika Dar es Salaam kwa ajili ya hii swala. Unaweza ukamwambia kitu gani ambaye anajiita ni shabiki wa Simba, yuko hapa hapa Temeke na kashindwa kufika uwanjani, wewe umeweza kutoka Mwanza kuja hapa?
Shabiki wa Temeke ana shida. Angalia sisi, mimi nimetoka Mwanza. Mimi Mr. Martin nimetoka Mwanza kwa ajili ya kuhakikisha na support timu yangu ya Simba. Na sasa hivi nasubiri tu nipange foleni niingie huko uwanjani nikaiangalie tamasha letu, lakini tarehe 8 wajiandae, maadui yetu tutawaua.
Kwa hiyo hautorudi Mwanza, utaisubiri shughuli ya tarehe 8 hapa hapa Dar es Salaam.
Hata kesho nitakuwa kwenye tamasha la wananchi niwaangalie ni timu gani, ili tarehe 8 tukawachinje kabisa, tutawaua.
Wamejipanga na wanasema tarehe 8 mwezi wa 8 wanakupigeni 8.
Maneno peke yake hayatoshi, subiri mpira dakika 90.
Asante sana mzee wangu na ufurahie siku yako.
Siku nzuri sana.